Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Naam, karibu sana, karibu sana mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi, na leo hii tupo hapa kwenye ajenda yetu tukijadili swala zima la ubunifu na ujasiriamali, tukiangazia changamoto ya mitaji ambayo imekuwa ikitajwa mara kwa mara kwa ajili ya hawa vijana wetu. Sasa tuone hii leo tunawezaje kuwasaidia vijana hawa kutatua changamoto hii ya mitaji na kwenye sekta nzima hii ya ubunifu. Tutakuja hapa kujadili jambo hilo kwa undani kabisa, na kwenye kulijadili hilo niko hapa studio na mgeni wangu ambaye amekuwa mara kadhaa akija hapa kutoa elimu kwa vijana, lakini pia kwa wananchi kuhusiana na swala zima la ubunifu na masuala mazima ya kupata mitaji, ujasiriamali, namna gani unaweza kuongeza thamani ya bidhaa yako ama huduma yote ambayo unaitoa. Huyu si mwingine ni Boniface Ndengo, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Haippa PLC. Karibu sana Boniface.
Asante sana Mr. Habibu. Naona Jumatatu imeanza na mchaka mchaka mzuri kabisa. Naam, naam.
Sasa leo tutazame hili tatizo la mitaji kwa wabunifu na wajasiriamali, tunalitatua vipi Boniface?
Ndio. Naam, naam. Yes. Mr. Habibu, nikushukuru kwa ajili ya fursa nyingine kipindi cha leo tunapoendeleza kliniki yetu ya kukuza ubunifu, kuwezesha mitaji, masoko na uwekezaji katika taifa letu la Tanzania.
Ndio.
Nikwambie tu kwamba mitaji ni moja ya tatizo kubwa ambalo linawatesa wabunifu na wajasiriamali, na nadhani hiyo haihitaji ushahidi wowote kwamba tuthibitishe kwamba hilo ni tatizo.
Okay. Kitu kipo wazi eh?
Hii ni kitu kiko wazi kabisa, na nadhani ukiwauliza mtu yeyote, awe mbunifu mdogo mkubwa, mjasiriamali mdogo mkubwa, unayemfahamu lazima atakwambia mtaji ni tatizo. Yaani hata wale wakubwa kabisa unaowasikia wale wababe wa sekta binafsi Tanzania, makampuni makubwa wana tatizo la mitaji.
Naona tatizo la mitaji. Ah, bwana Ndengo.
Na nataka nikwambie hicho kitu, huwezi ukaamini.
Ni kwaje kwaje yani
Kuna siku moja nilikuwa namsikiliza mkurugenzi wa Mohammed Enterprise Mheshimiwa Mo Dewji anasema hivi, mnavyoniona, inawezekana mnaniona kama mtu mwenye utajiri mkubwa Tanzania, lakini huenda mimi ndio mtu nayedaiwa kuliko watu wote.
Dewji. Jana nilimsikia hiyo siku wakati anazungumza.
Ulimsikia? Naam, naam. Kwa hiyo zipo njia nyingi za utatuzi wa changamoto ya mitaji, lakini kupitia mada ya leo nataka tuje na njia mpya ambayo pengine wengi hawajawahi kuisikia.
Ipi hiyo sasa? Twende.
Ya, sasa nianze kwanza na zile ambazo tumezizoea, alafu twende na ya ukweli ni kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya taasisi za fedha, mabenki na wajasiriamali, na kuna lawama nyingi sana kwamba tatizo la mitaji halijatatuliwa kifasaha, na hiyo imesababisha wananchi wengi ukiwasikiliza wamekimbilia kwenye hili tatizo la kausha damu.
Zimezoeleka, tuanze na hizo afu tutafute zile, tuangalie ile mpya.
Nafikiri umesikia sikia watu wanalalamika kausha damu, mikopo ya kausha damu.
Mikopo kausha damu eh?
Wanasema ni kwa sababu milolongo ya benki na taratibu za kibenki ni ngumu na zinashindwa kukidhi mahitaji ya wajasiriamali na wabunifu. Kwa hiyo wanalazimika kwenda kwenye hili eneo la ambalo ni tata kidogo, na kusema kweli linawakausha.
Hivi Ndengo, ni vile watu wa mabenki hawataki kuwakopesha wajasiriamali ama kuna vigezo ambavyo wajasiriamali hawajafikia pengine ndio maana taasisi za kibenki zinashindwa kuwapa mitaji?
Naam. Ya, sasa nilifikiri sasa niitumie fursa hii kuchanganua, kueleza tatizo liko wapi.
Okay.
Ukiangalia tasnia na nadharia ya masuala ya uchumi na ujenzi wa biashara, benki zimeundwa kama taasisi za fedha kuwezesha mwendelezo wa biashara. Zinaitwa mara nyingi benki zetu ni benki za kibiashara, zinaitwa commercial bank.
Okay.
Commercial bank ni benki ambazo zimetengeneza mfumo wa uchumi au mfumo wa kifedha ambao unakuwezesha wewe kama tu umeishaanza biashara. Kama umeshaanza biashara. Sasa kama haujaanza biashara, benki za biashara zinakuwa sio chanzo kizuri cha mtaji kwako.
Okay.
Badala yake kunakuwa na benki zinaitwa benki za maendeleo. Kwa hiyo benki ziko katika makundi tuseme makundi matatu. Kuna benki za biashara Commercial banks, alafu kuna benki za maendeleo ambazo kazi yake ni kuwezesha mitaji, lakini mitaji mikubwa. Alafu kuna microfinance, benki za huduma ndogo ndogo za fedha. Sasa ukiangalia msingi huo wote ni kwamba ukishasikia tu kitu kinaitwa commercial bank, ambazo kwa Tanzania benki zote unazozisikia ni commercial bank, kasoro benki mbili tu ambazo ni TADB kwa maana ya benki ya kilimo, benki ya maendeleo ya kilimo ambayo ni benki ya serikali, na benki ya TIB.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Ndio.
Zamani kulikuwa inaitwa Tanzania Investment Bank, siku hizi wameboresha boresha inaitwa TIB, nayo ni benki ya mitaji.
Okay.
Benki zingine zote zilizobaki ni benki za kibiashara ambazo zinatakiwa zikushike mkono kuendeleza biashara, lakini ili wakushike mkono kukuendelezea biashara lazima uwe na sifa kadhaa, kuprove kwamba kweli pesa yao itakuwa salama. Na wao kama wafanyabiashara, maana yake jambo moja wanaloliangalia la kwanza kabisa ni usalama wa fedha zao.
Sahihi.
Kwa sababu ukiangalia mfumo wa benki umetengenezwa kwamba zile fedha wanazokopesha, unajua sio fedha zao, ni fedha za umma, ni fedha za umma, ni fedha za umma ambazo zimewekwa usalama wa kutosha kuhakikisha wanapozikopesha wahakikishe zinarudi.
Zinarudi. Ndio.
Sasa wanapo makini sana kuhakikisha kwamba wanapotaka kukukopesha kuna vitu lazima waviangalie, ambavyo kisayansi vimefanyiwa tafiti na kuonekana kwamba ukiprove kwamba una sifa zile, basi utaweza kukopesheka. Na vile vitu namba moja, kuna kitu kinaitwa kwanza kabisa wanaangalia hali ya uchumi wa nchi kwa wakati ule, kwamba hiki unachotaka kukifanya kwa sasa kitakubalika kiuchumi, ni kitu ambacho kinabebwa na mazingira ya kibiashara yaliyopo na katika uchumi wa nchi.
Okay.
Baada ya hapo wanakuja wanaangalia tabia yako wewe. Ni mtu ambaye umekuwa na tabia gani, una nidhamu katika masuala ya fedha, wewe unalipa mikopo.
Huwa unalipa mikopo.
Na hili tatizo la nidhamu tutakuja kulitengenezea kipindi chake maalum, maana hili wanasema katika vigezo vyote, hili tatizo la nidhamu ndio hasa linaathiri masuala mpaka ya riba, kwamba riba zinakuwa kubwa kwa sababu nidhamu yetu sisi wa Tanzania katika masuala ya kukopa na kurejesha haiko thabiti, haiko makini.
Okay.
Tukikubaliana hatutekelezi. Hilo ni jambo moja ambalo pia wanaliangalia. Lakini kitu kingine wanaangalia dhamana, kwamba je, ikitokea bahati mbaya chochote kimetokea, tumekukopesha, maana hizi hela sio za kwetu, sio za benki, ni hela za umma.
Una nini cha kuweka?
Tukikukopesha, baada ya hapo ikitokea bahati mbaya lolote la kutokea, je, tuna uhakika wa kurejesha? Lazima uweke dhamana. Sasa kwa msingi huo, yale masharti wakati mwingine yanahitaji pia kuwe na kamuda kidogo ambako wanaweza wakakatumia kufanya tathmini, ambako sasa tatizo kubwa letu sisi wajasiriamali na wabunifu huwa tunataka mambo ya faster faster, yani mambo ya haraka haraka.
Mimi nataka nikachukue mzigo wiki ijayo, naanza kufuatilia wiki hii.
Ehe. Na kumbe sasa ungejipanga, yani ilitakiwa wewe kama unataka kukopa benki, basi angalau anza mahusiano na benki angalau miezi 6 kabla. Uandae, waambie jamani, nategemea huu ni mwezi wa 8 sasa, mwezi wa 9, mwaka kesho mwezi wa 3, wa 4, nafikiria kufanya kitu hiki, hebu mwanze kuniongoza. Sasa Watanzania wenzangu wengi, yani anataka hela leo na leo ndo anaenda benki na leo leo ndo anazitaka.
Sawa.
Hapo lazima tu waachane na benki. Kwa hiyo benki inafika mahali na kuwa sio sehemu sahihi sana ya kuwawezesha hao wenye haraka. Na mwisho wa siku wanatoa mwanya sasa kwa hawa wa microfinance, hizi kampuni zenye mikopo ya fasta. Ndipo sasa wao wamechagua kuwahudumia wateja kwa haraka, lakini kila haraka ina gharama zake. Hapo ndipo naam.
Sawa, sasa Ndengo, kwenye hiki ambacho umekizungumza kwa hawa watu wa mabenki na wajasiriamali, nini kifanyike?
Naam. Naam.
Kwa sababu tunaangalia hapa tunaitatuaje hii changamoto ambayo ipo, na hapa tayari kumeonekana changamoto, njia yake ya suluhu ni ipi?
Sisi tumekuja na mapendekezo kupitia hii programu ya kliniki za mitaji, uwekezaji, biashara na ubunifu. Tumekuja na mapendekezo ambayo tunataka tuwape Watanzania.
Okay.
Mapendekezo yetu, pendekezo la kwanza nilishalisema kabla.
Ndio.
Kwanza ni vema Watanzania waanze kujijenga kupitia tunaita vyama vya kibiashara, associations.
Okay.
Hiki kitu nimekuwa nikikisema mara kwa mara na ninapenda kukirudia kwa sababu ni tatizo kubwa ambalo linatukwaza sisi katika masuala mazima ya mitaji, kwamba angalau kama unafikiria kuwa kufanya maisha yako ya kiuchumi kwenye sekta binafsi, hebu jielekeze kuanza kujiimarisha na kujihusisha na taasisi fulani ambayo inawasimamia wafanyabiashara.
Vyama vya kibiashara. Okay.
Hapa katikati kumetokea vikundi Vimekuwa msaada. Kuna benki nyingi sana zinatoa mikopo kwa njia ya vikundi, lakini nataka nikwambie bado hiyo haiondoi nafasi ya zile associations za kibiashara. Tanzania sasa hivi tuna associations zaidi ya 3,000.
Okay.
Ziko nyingi sana. Kwa hiyo wewe chagua katika hizo ambayo unaona inafiti mahitaji yako.
Unataka ipi? Okay.
Lakini sisi Haippa pia tumekuja na klabu yetu inaitwa Klabu ya Ubunifu na Biashara. Kama uko tayari na unadhani kwamba hizo zingine hazijatatua changamoto yako, basi tunakukaribisha ujiunge na klabu yetu ya Haippa ya Ubunifu na Biashara, ambayo na yenyewe ni chanzo cha mitaji.
Okay.
Lakini masharti ambayo tunayaona ni muhimu kuyazingatia ukiwa kwenye chama chochote, lazima pia ukubali kujipanga. Tengeneza mazingira yako ya kuanza maandalizi mapema.
Mapema.
Maandalizi mapema. Yale maandalizi yanafanya hata kama ni benki au ni taasisi ambayo inakulea ijue kwamba ikifika muda huu Alhabibu atakuwa anahitaji mtaji kiasi kadhaa kwa ajili ya kufanikisha biashara zake.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo tunalipendekeza kwa wabunifu na wajasiriamali kwamba hii habari ya kubaki peke yako kusema kweli haitakufikisha popote, hautatoboa.
Hautatoboa kiufupi.
Hapa katikati tulikuwa na sera ya ushirika. Kulikuwa na vyama vya ushirika pia, serikali ilitengeneza mazingira ambayo wananchi walipaswa kupata sapoti kupitia vyama vya ushirika. Lakini nataka niseme kwa Tanzania vyama vya ushirika havijafanya vizuri.
Kwa nini?
Havijafanya vizuri, na nadhani moja ya tatizo ni kwamba of course usimamizi wa sera za ushirika imekuwa changamoto kubwa. Yaani wale wasimamizi ambao serikali imewaweka kusimamia dhamana nzima ya ushirika wenyewe wana mapungufu yao, wana changamoto ambazo zinaua ushirika.
Okay.
Mimi nafahamu SACCOS kadhaa ambazo zimekufa kwa sababu ya misinterpretation ya taratibu. Yaani mrajisi msaidizi wa mkoa au afisa ushirika anakwenda ana dictate, anatoa maelekezo nani achaguliwe kuwa mwenyekiti, nani awekwe kuwa manager, kitu ambacho mwisho wa siku kinaavuruga mifumo ya ushirika.
Kumbe hilo lipo eh?
Lipo na hatimaye mambo yanaharibika.
Hilo sasa tutalizungumza siku nyingine. Tuangalie sasa, tumeangalia njia ya kwanza ambayo iliyozoeleka kupitia mabenki.
Naam.
Kuna njia nyingine ambayo
Njia nyingine of course, kama unafikiri kwamba kujielekeza kwenye mabenki, kuna njia of course ya kwanza rahisi sana huwa ni uwekaji wa akiba.
sawa.
Kwamba wewe kama unafikiria kwenda kwenye uchumi kwa njia ya sekta binafsi, lazima ujiandae kuwa na mtaji.
Sahihi.
Sasa njia rahisi ya kujijenga mwenyewe kabla hujafikiria mtu mwingine ni kuwa na akiba.
Weka akiba zako.
Uwe na akiba kako. Yaani Alhabibu, kwa namna yoyote ile kama unataka kufanya biashara, lazima na wewe mtaji wako uwemo. Yaani usifikirie kwenda kuanzisha mradi ambao 100% ni pesa ya mkopo.
No.
Sheria za taratibu za kifedha zinakataa hicho kitu. Na huo mradi tunasema unakuwa na nafasi kubwa ya kufeli, kwamba wewe unabuni mradi, mtaji ni milioni 10, na mtaji wote milioni 10 unafikiria uupate kwa njia ya mkopo. Sio kitu ambacho ni sahihi, sio kitu chenye afya ya kibiashara.
Na kwa nini hakina afya? Watu wengi wapo hapa na kopa sehemu moja kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara pengine.
Naam.
Na kwa nini unasema haina afya wakati watu wengi wanatimiza hivyo na pengine wanafanikiwa?
Watu wachache sana ambao wamefanikiwa kwa kuanzisha biashara kwa njia ya mkopo. Wachache sana wamefanikiwa.
Okay.
Biashara nyingi zinazoanguka, nyingi pia ukifuatilia ni zile ambazo zimeanzishwa kwa mitaji ya mikopo. Kwamba mimi nataka kuanzisha biashara, alafu chanzo changu cha mtaji 100% ni mkopo. Unajua mkopo ni mtaji ambao unakaa nao kwa muda mfupi na unatakiwa kurejesha kwa mhusika.
Okay. Unarejesha sahihi.
Lakini ukiwa umeweka wewe mtaji wako, maana yake ni kwamba ni pesa ambayo itakaa kwenye biashara kwa muda mrefu bila kudistabiwa, bila kusumbuliwa. Kwa hiyo ile pesa inatengeneza msingi wa kuifanya ile biashara inapozaa faida, ile faida inakaa. Maana lazima uelewe kwamba ule mtaji huo una gharama. Unapokopa benki kuna gharama, unaporudisha ule mtaji unarudisha na gharama zake.
Okay.
Ukikopa milioni labda 10 utarudisha labda na milioni 2 zingine. Sasa kama biashara yako inakuwa haijapata uwezo wa kuzaa faida ya kutosha, na unapojua unafahamu kwamba biashara inapokuwa katika hali ya uchanga huwa inaweza isiwe na uwezo wa kupata wateja wengi wa kuibeba ili izae mdogo mdogo, izae kiasi cha kutosha wewe ulipe gharama zote za uendeshaji, alafu ulipe riba, alafu mwisho wa siku ubaki na mtaji, ubaki na faida.
Twende mdogo mdogo pale. Sawa.
Kwa hiyo lazima tu na wewe kuwe na sehemu fulani ya mtaji ambao ni wa kwako. Kwa hiyo unaposema gharama za mtaji ni milioni 2, basi ikiwezekana nusu ya zile gharama zibaki kwenye biashara, kwa sababu mwenye mtaji ni wewe. Basi nusu nyingine unaweza ukamlipa aliyekukopesha, kwa sababu ni pesa ambayo itaondoka kwenye biashara Kwenda kwa yule aliyekukopesha. Kwa hiyo ni lazima tu kwa namna yoyote unapofikiria biashara, wewe ni kijana, uko shuleni, uko chuoni, unawaza tu kwamba mwaka mmoja baadaye nakwenda mtaani kwa ajili ya kujishughulisha kibiashara. Mimi nimechagua shughuli za biashara, nimechagua ujasiriamali. Mimi nina wazo fulani nataka kulitekeleza kibiashara. Anza kujiwekea akiba mdogo mdogo.
Akiba. Na hii akiba ambayo unaizungumza hapa, maana yake unaweka akiba baada ya kujua unaenda kufanya biashara gani, sivyo?
Naam. Naam. Ni vizuri sana kama utakuwa umeshatengeneza mpango wako kwamba ninahitaji angalau milioni 10 kuanza biashara.
No, okay.
Kwa hiyo unaanza kujiwekea akiba kidogo kidogo. Na unajua wakati mwingine, Ali Habibu, usiogope kwamba mahitaji ni makubwa alafu wewe unaweza kuweka kidogo. Yaani kama unaweza kuweka shilingi 500 akiba, wewe weka, wala usiogope. Kama unaweza kuweka shilingi 2000 weka. Nataka nikwambie kuna ile methali tunasema haba na haba inajaza kibaba.
Jaza kibaba.
Kwa hiyo utakapojiwekeza, kwa mfano una mwaka mzima, utakapojiwekeza 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000, ukweli ni kwamba mpaka mwaka unaisha utakuwa umetoka sifuri, utakuwa uko hatua fulani mbele. Na wakati mwingine ni rahisi sasa marafiki, familia, ile ni njia nyingine tena ya kujenga mtaji. Marafiki na familia wanapokuona Alhabibu una jitihada na unapokwenda mahali unasema jamani, mimi nataka kuanzisha biashara, lakini kwa mwaka mzima nimejichanga nimepata shilingi 300,000. Ni rahisi marafiki na familia kukushika mkono, kwa sababu ni rahisi kuona nia yako wewe katika kujiwezesha. Lakini unaenda mikono mitupu. Hata Bwana Yesu alisema aliye nacho ataongezewa na asiye nacho atanyang'anywa hata alichokuwa nacho kidogo.
Na mkono mtupu. Na mkono mtupu ambui.
Hauwezi kulambwa. Naam.
Sawa. Na Boniface, tukiondoka hapa kwa sababu muda sio rafiki sana, nataka tuende haraka haraka.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Kwenye hii mitaji, mtu unahitaji kufanya biashara milioni 10, ukapata hiyo milioni 10, kuna afya ama kuna hasara ama inaweza ikatokea athari yoyote pengine ukichukua ile milioni 10 ambayo unao yote ukaipeleka kwenye biashara?
Ndio. Naam. Kimsingi kanuni za biashara zinataka kwamba unapotengeneza kugawa, yani unapokuwa umebuni biashara yako, shughuli za fedha unatakiwa uzigawe angalia katika makundi matatu. Yaani ile fedha unayokuwa nayo wakati wote unatakiwa kuigawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni shughuli za uendeshaji, kwamba huu mtaji wangu kuna mtaji ambao lazima niweke kwenye biashara.
Ndio.
Lakini wewe mwenyewe pamoja na kwamba unaenda kwenye kuweka ile fedha kwenye biashara, bado kuna mahitaji yako mwenyewe ya dharura. Inaweza ikatokea dharura wakati wowote ambayo inataka pesa. Maana lazima uelewe mtaji namba moja wa biashara ni wewe mwenyewe.
Okay.
Sasa ikitokea wakati umechukua milioni 10 yote ukaweka kwenye biashara alafu hauna chochote kilichobakia, ikatokea dharura, wewe afya yako imetetereka, basi unaweza ukajikuta unashindwa kukidhi lile gepu la uhitaji na ikakuletea madhara makubwa. Kwa hiyo tunasema lazima tu kwa vyovyote vile sehemu ya fedha uweke, lakini lazima ubakize fedha kwa ajili ya dharura zitakazoweza kujitokeza.
Okay.
Lazima pia uwe na akiba kidogo ikiwa ni taslimu. Kwa hiyo unahitaji kuwa na akiba, unahitaji kuwa na fedha ya dharura. Unajua akiba tofauti na dharura.
Ndio.
Akiba ni fedha kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Dharura ni fedha ambayo kukitokea jambo lolote hapa katikati la haraka linahitaji, haijaenda vizuri, unachukua una cover pale.
Mtaji pengine biashara haijaenda vizuri na nini, unachukua pesa nyingine unapokea pale. Okay.
Hiyo ni dharura. Lakini pia na hiyo sehemu inayobaki lazima uipeleke kwenye biashara au tunasema uwekezaji. Kwa hiyo maana yake mafungu matatu lazima yagawanyike vizuri. Ile fedha yako ile akiba unaigawa, kuna fedha inabaki kwenye akiba, kuna fedha ya dharura na fedha inayokwenda kwenye uwekezaji. Sasa baadaye tutakuja tupate muda tueleze kwamba hii uwekezaji nao ni njia nyingine ya mtaji ambao unaweza ukajikuta umeitengeneza kwa namna ya kusustain biashara yako kuliko ambavyo ukichukua mtaji wote ukaenda kuweka kwenye biashara mpya na kumbe ungeanzia hatua nyingine.
Okay.
Naam.
Sawa. Sasa tuambie, kuna dakika 5 hapa zimebaki.
Naam.
Nikupe wewe, utupe kile ambacho umetuandalia. Kuna njia ambayo umetuambia, hiyo ndio njia rahisi ambayo na pengine haijazoeleka mjasiriamali anaweza akaitumia kwa ajili ya kupata mitaji.
Ndio. Naam. Ndio.
Tupe hiyo sasa.
Naam, naam. Asante sana. Niseme tu kwamba katika jitihada za kuwasaidia wabunifu na wajasiriamali kukabiliana na changamoto ya mitaji, Haippa tumekuja na mfumo kidogo ambao upo duniani lakini Watanzania hawajauzoea. Huu ni mfumo wa uwezeshaji mitaji kupitia hisa.
Okay.
Kupitia hisa. Unajua Watanzania wengi tulikuwa tunaangalia takwimu moja ilitolewa mwaka jana na Wizara ya Fedha wakishirikiana na shirika moja linaitwa Finscope. Wale watu huwa wanatoa taarifa zao kila baada ya miaka 5, tathmini ya uhitaji au shughuli za kifedha kwenye uchumi wa nchi. Sasa Tathmini moja walisema Watanzania wanaojishughulisha na masuala ya uwekezaji mkubwa, maana yake uwekezaji kwa njia za hisa au makampuni yaliyosajiliwa au yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa, ni Watanzania asilimia 0.5 peke yake. Watu wazima wenye miaka 18 kwenda juu wanaojishughulisha na masuala ya uwekezaji kupitia masoko ya hisa ni asilimia 0.5 ya Watanzania wote wenye umri huo.
Okay.
Maana yake ni kwamba katika kila watu 1000 unaweza kupata watu watano tu wanaojishughulisha na masuala hayo. Sasa sisi tukafanya tathmini ya athari hiyo kwamba ni kitu gani uchumi wa nchi au sisi kama wananchi tunapata athari gani kwa kutojishirikisha kwenye masuala ya uwekezaji mkubwa kwa njia ya makampuni ya hisa. Tukakuta kwamba athari namba moja ni kwamba hawa watu wanapokuwa wanataka mitaji wanapata athari, wanakosa mitaji kwa sababu hawako kwenye mfumo wa uchumi mkubwa unaoaminika kwa haraka.
Okay.
Hisa ni dhamana ambayo inaweza ikatumika. Watu wengi wanajua dhamana ni nyumba, kwamba nikitaka kukopa mpaka niweke nyumba, lakini hisa ndiyo dhamana namba moja ambayo inakubalika kwa haraka kuwa dhamana ya mtu kukopesheka kuliko dhamana zingine zozote.
Okay.
Naam. Sasa tunawashawishi vijana ambao wanajijenga kwenda kwenye sekta binafsi waanze kufikiria kwenda kwenye kuwekeza kwenye hisa. Na unapowekeza kwenye hisa unakuwa na faida mbili kubwa. Faida ya kwanza, ile fedha yako kule inakuwa inazaa yenyewe kule ilipokuwa inakuwa inazaa. Lakini wakati huo huo ile faida tena sio mbili tatu, wakati huo huo inakupa faida kila baada ya muda fulani. Inategemea sana mfumo wa kampuni. Sisi kampuni yetu tunatoa gawio kila baada ya miezi mitatu. Makampuni mengi yanatoa gawio kila baada ya mwaka. Serikali ina dhamana zake pia ambazo inatoa faida kila baada ya miezi 6 inatoa faida. Sasa unapokuwa umewekeza zile fedha zako kwenye mfumo wa hisa au dhamana, ni rahisi sana pia kuzitumia kama mtaji kupata mkopo unapokuwa unataka mkopo.
Okay.
Lakini ni rahisi pia kuzitumia kama kupata pesa ya dharura in case unapokuwa unataka fedha ya dharura. Lakini wakati huo huo zinapokuwa kule zina faida hiyo kwamba ni uwekezaji, lakini wakati huo pia ni akiba yako. Kwa hiyo hiyo inawezesha wewe kujenga mtaji wakati kupata mtaji wakati ambapo unauhitaji, lakini wakati huo mtaji ule ukiwa unaendelea kujizaa na kujikuza, wewe ukiwa unafanya shughuli zako zingine. Kwa hiyo Haippa sasa tumekuja na mfumo ambao unawakaribisha Watanzania kuwa sehemu ya kampuni letu ili waweze kujisajili na wanunue hisa za kampuni yetu ambazo zinatumika pia kuwa dhamana.
Okay.
Sasa tofauti na mabenki mengine, tofauti na makampuni mengine, sisi dhamana yetu tumeipa thamani kidogo, kwamba ukiwa na hisa ya Haippa hautakopa. Maana makampuni mengi ukiwa na hisa yake yanaweza kukopesha labda asilimia 70, 80 au 90, basi wakikuamini sana mpaka asilimia 100 ya hisa zako. Sisi Haippa tumesema tunakuja kinyume. Ukiwa na hisa Haippa, ile hisa yako inaweza ikatumika kuwa dhamana, ukakopa mara 2, mara 3, mara 4 mpaka mara 5 ya thamani ya hisa zako. Lakini kuna vigezo vingine ambavyo tutaviangalia ili kuifanya ile hisa yako iweze kukopa zaidi kuliko ilivyo kawaida.
Okay.
Lakini pia kupitia klabu yetu ya biashara na ubunifu tumetoa pia fursa kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vya kati, wanafunzi wa VETA, wanafunzi wa sekondari ambao wanajipanga kuja sekta binafsi, ukiwa mwanachama wa klabu yetu kwa miezi 6 mfululizo, yani tangu umejisajili umekuwa mwanachama, basi unapokuwa unahitaji mtaji baada ya miezi 6 unaweza kupata mpaka shilingi milioni 1.5 kwa dhamana tu ya kampuni yetu. Yaani ile tu kuwa memba wa klabu ya ubunifu na biashara ya Haippa tayari ni sosi ya mtaji kukuwezesha wewe kufanya kitu fulani kwa ajili ya kukubusti kibiashara. Kwa hiyo naamini hizo njia mbili wengi walikuwa hawazijui na zinaweza zikatumika kuwa mtaji, sosi mpya za mtaji kuwawezesha kufanikisha malengo yao ya kibunifu na kijasiriamali.
Sawa, bila shaka wewe mfanyabiashara, mjasiriamali na nini ambayo umekuwa ukisuasua kwenye mitaji yako huko, biashara zako hazisongi, mtaji umefanya nini? Kuna elimu hapa ambayo Boniface Sendengo huwa anaitoa bure kabisa kwetu sisi na inatoka kwetu inakuja kwako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kama hujaelewa kitu, nitamwomba Boniface atoe namba yake ili kama hujaelewa jambo lolote kuhusiana na hizi njia ambazo amezizungumza hapa, lakini ushauri wa kwenye biashara yako, kuna sehemu umekwama, anaweza akakushauri namna gani unaweza ukafanya kwa ajili ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Boniface, usaidie basi namba hiyo ili tu.
Nashukuru Habib. Niseme tu mtu ambaye anatufuatilia na angependa kujiunga na familia yetu ya Haippa Basi atatutembelea kwenye tovuti yetu ya www.haippa.net. Haippa yetu ni haippa.net. Hiyo anatupata, lakini pia anaweza akapiga menyu yetu ambayo ni menyu rahisi sana kama vile zilivyo menyu za Tigo, M-Pesa. Ni menyu inasema unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli. Ukipiga hiyo nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli, basi unakuwa umeenda kwenye uwanda wa Haippa. Na pale omba kujisajili.
Okay.
Utajisajili kwenye programu gani? Kuna programu yetu inaitwa B500, B500. Ile ndio klabu ya ubunifu na biashara. Na anapojisajili pale anapata huduma zote hizi nilizokuwa nazieleza hapa.
Okay.
Lakini pia anaweza akanipigia moja kwa moja kama anataka tuzungumze kitu, 0755 947 943.
Okay. Irudie
0755 947 943. Akinipigia hiyo namba basi tutapata wasaa wa kujadiliana na kuzungumza kuhusu changamoto ya mitaji kwa wabunifu na wajasiriamali.
wa kuzungumza eh? Sawa, huyu ni Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu wa Haippa PLC. Amekuwa akija hapa mara kadhaa, tumekuwa naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji, masuala ya biashara, masuala ya ujasiriamali na ubunifu. Na hapa leo tulikuwa tukijadili tatizo la mitaji kwa wabunifu na wajasiriamali, tunalitatuaje? Ametoa njia kadhaa hapo, kwa utachagua njia gani utumie. Namba ametoa, kama hujaelewa sehemu, basi unaweza ukamtafuta mtazamaji.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.